Salama kabisa mtazamaji, popote pale ulipo, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tuna mengi ambayo tumekuandalia muda huu wa saa 7, lakini kwanza kabisa wacha tuanze na taarifa hii. Wazee waliopigania uhuru wa pili katika eneo la Nyanza kwa kushirikiana na viongozi wa makanisa wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mgogoro ambao unaendelea ndani ya chama cha ODM. Wamesema mivutano hiyo inaathiri harakati alizopigania hayati Raila Odinga kwa manufaa ya umoja na demokrasia. Wakizungumza kwa pamoja, wamehimiza kuwepo kwa mazungumzo ya kina na maridhiano kati ya gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na kinara wa chama hicho Oburu Odinga ili kurejesha mshikamano wa kisiasa.
And we have resolved inside the church that we are going to support and stand with Dr. Oburu as the party leader of ODM.
This is what I'm appealing to all our leaders, that let us come together. The team who is opposing Dr. Oburu Oginga and the team who is together with him, let us talk together as family. And if we talk together as a family, we will have a solution. But not to go to the news and then start fighting one another. We are dividing our party, which we are not supposed to divide. We are dividing our unity in our community, which we are not supposed to do that. So I'm appealing to our leaders to come together in one accord and talk together, because when we talk, the reason God will give us a solution how we can run this country and how we can stand strong in our party.
Our veterans, which I'm also a member, we want to say and call upon those who are trying to divide ODM to come together as a family so that we can sit down and find out their differences and iron them out before 2027. A house divided will fall, but if we are united, we will stand and we will face any situation.
Luo unity must be heard, and I believe that they have said they are going to talk to Orengo, they are going to talk to the chairman, our patron, Oburu Odinga. We are going to talk to each and every leader and ensure that the gains that we have, which some other people have come and have enjoyed, we must not lose it.
Na tukiachana na taarifa hiyo, baada ya kukatizwa kwa baadhi ya misaada ya kigeni kwa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, yani NGO, mzigo wa ufadhili umesalia kitendawili, huku mengine yakilazimika kufungwa licha ya huduma muhimu ambazo jamii ilikuwa inapokea. Wakizungumza jijini Mombasa katika maandalizi ya kongamano la mashirika hayo litakaloandaliwa Aprili mwaka huu jijini Nairobi, wakuu katika mashirika hayo sasa wametoa wito kwa wenzao kuungana na kujadili jinsi ya kujifadhili kibinafsi pamoja na kusaka njia nyingine za ufadhili ili wasiwaache wakazi katika athari mbalimbali. Isitoshe, wito wa ushirikiano katika kukabili baa la njaa nchini umetolewa hasa katika maeneo yanayoshuhudia ukame. Kwa sasa wafadhili zaidi wakiraiwa kuzikumbuka jamii zinazokumbwa na hali hiyo ngumu.
And we intend to bring people together to discuss, ideally, what are we currently doing with the exit of the funding and such. How do we then collaborate, work together to make sure that we're able to figure out other ways of getting grants, funding to facilitate these particular processes.
And so we are quite excited to be part of this, and we look forward to everyone coming together. I think there is strength in bringing people together to collaborate around issues, and we'll be more than happy to share those lessons. So it is now looking at the NGOs as not just implementers of programs, but as complementing most of the efforts that the government is putting into that. And I think it is until we are all on the same table
where we are bridging the misinformation that we have been having. We are given up the platform to learn and understand how NGOs operate, how we can connect, and how to grow. So I believe this is a platform for learning, a platform for empowerment, a platform to look forward for future partnerships. And I really recommend the summit.
Na mbali na taarifa hiyo, mamlaka ya bima ya afya SHA ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Anne Mwangangi imeeleza wabunge kuwa Kufikia sasa hakuna kandarasi baina ya Wizara ya Afya na hospitali za kigeni kuhusiana na matibabu ya wagonjwa ughaibuni. Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji, Mwangangi amesema kuwa ukosefu wa kandarasi hiyo ndio chanzo kikuu cha kukosa kulipia gharama ya wagonjwa ughaibuni, wabunge wakitaka hilo kufanyika kwa haraka. Kadhalika amesema kwamba SHA ina deni la shilingi bilioni 33 lililorithiwa kutoka hazina ya NHIF. Hebu kwa sasa tutazame jinsi shughuli hivyo inavyoendelea. Kama jinsi ambavyo unatazama mtazamaji, ni shughuli ambayo inaendelea kwa sasa na tayari Mwangangi yuko hapa. Hebu tusikilize ni kipi ambacho kinajiri.
NHIF sought approval for the overseas trip for its board members, and the approval was obtained from the head of public service. We have attached an appendix where Appendix 0 shows the subject matter, which was a study tour to Thailand, and we'll be able to avail, it shows also the agenda of the trip, the discussions that were held during the trip. We will avail, it shows the visa proceedings, it also shows the clearance, the travel clearance in respect of Dr. Richard Thuo Kamau, who was a board member, who had been invited, as well as the travel clearance from the head of public service for the chief executive officer, as well as board members Silpa Owich, Andrew Owinyo, and Rachel Monyoncho. Chair, we take note of the honorable members' guidance in terms of the requisite approval processes. However, for this specific trip that is on item number 3, unapproved foreign trips, the requisite approvals were sought from the head of public service and travel clearances. With regards to the issue of unabsorbed staff, I'd like to state that our PSC establishment curtailed the number of staff from a previous 1,700 to 815. And so the approved establishment that we have from PSC can only fit 815 officers. What this means is that there will have to be officers that will transition out. NHIF previously had about 1,700. It means half of these officers would transition out. Through the court process, consent was signed by PSC and SHA for salary to self, whereby this staff will transition with their salaries, personal to holder, to different MDAs, and PSC is leading this process of ensuring that the deployment takes place. But it's important to note that SHA is already constrained by an establishment that cuts the numbers by half, and we have to follow the establishment by PSC. With regards to the Karo scheme, again, through the chair, the honorable member is correct. The Karo scheme was operating under the previous defunct NHIF. However, I'd like to state that the loss ratio of the Karo scheme was 214%. It means that for every 1 shilling that was paid in, NHIF defunct had to pay out 214 shillings. So it was a highly loss-making, unsustainable scheme. Currently, there is a conversation being held through the Ministry of Health with the Karo Association to look at that scheme and to compute any new premiums that would be required. But it's important to note that the new law does not prescribe for the uptake of the Karo scheme because under NHIF, it was an enhanced scheme. The current SHE Act does not allow for the uptake of the Karo scheme. We have engaged the association, and SHA proposes that this matter is then referred to the Ministry of Public Service and the head of Public Service with the potential of providing a fund for all retired officers, a fund that they can pay into while they are working to allow for them to access health insurance when they are retired. So those are part of the interventions that we are putting in place. With regards to the facilities in Wajir that are closed, KPMDC and COC are the two regulatory agencies that are involved with the regulation of health facilities. And so through the chair, noting the honorable member's question, we will engage KPMDC.
Bila shaka mtazamaji, ni shughuli ambayo inaendelea kwa sasa na mwandishi wetu wa habari Elizabeth Mutuku yuko kule anafuatilia kwa kina zaidi, atakuwa anatujuza kwa mapana na marefu mwendo wa jioni. Lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi na wafanyabiashara katika eneo la Ruiru wanaitaka serikali kuwatia mbaroni watu walioteketeza vibanda vya biashara na kusababisha hasara mamilioni ya pesa wikendi iliyopita. Huku hali ya taharuki ikiwa imetanda, wafanyabiashara wameanza mchakato wa kujenga upya vibanda hivyo vilivyoteketezwa na genge la watu waliokuwa kwenye pikipiki. Inadaiwa kuwa uvamizi huo ulichochewa na mzozo wa ardhi kati ya viongozi wa eneo hilo kuhusu ujenzi wa kituo cha huduma. Gavana Kimani Wamatangi ametoa vifaa vya ujenzi huku waathiriwa wakihimizwa kulinda mali yao kwa dhati dhidi ya unyakuzi usiofuata sheria.
Guanga mnaenda mnakaa starehe, mnatuacha tu kwa kamawe. Mahali ulituacha. Sasa hata naweza kumbuka hata Mheshimiwa Kabogo. Tunaweza kukuuliza mheshimiwa, venye tu ulifanya ile wakati mwingine wa kutununulia pia miti.
Fanya public participation na Kenya na tulikuwa hapa kwa social hall. Wakati huo hukuwa umetunyang'anya social hall kwanza. Hii ingine hatujui kama utafaulu, lakini hata uchome mara 20.
Hapa ni mambo ambaye inafaa tuulize ofisi ya DCI washughulikie maneno haya, waangalie kwa uchunguzi umefanywa, na wale ambayo hata kama ni huyo mjumbe wamepatikana kuwa walihusika kwa hii maneno wachukuliwe hatua, na baada ya hiyo sisi tutashikana na hawa wananchi tuhakikishe kuwa tumeenda kotini tuwashtaki na waweze kulipa fidia ya kutoshea kulipa kila mtu ile mali ambaye wamepoteza hapa.
Na kwa sasa wacha tuangazie taarifa kuhusiana na chama cha ODM ambapo kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga amewakashifu vikali wanachama wa kamati ya kitaifa ya chama hicho anaodai wanaenda kinyume na makubaliano ya chama licha ya kuwa katika kamati ambayo hujadili na kupitisha hatua zote za chama. Akizungumza jijini Mombasa katika mkutano wa kamati ya kitaifa ya chama hicho, Oburu amewataka wanachama ambao hawataridhishwa na maamuzi ya kamati ya kitaifa kukimya wala sio kuongeza cheche zinazotishia umoja katika chama. Vilevile seneta huyo wa Siaya amefutilia mbali hatua ya muungano wa Azimio ya kubadilisha uongozi, akisema kuwa ODM ni mshirika wa muhimu katika muungano huo na kuwa ni lazima kihusishwe kabla ya hatua yoyote kuweza kuchukuliwa.
I'm not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. This party is a party like a club. When you join a club, you have to obey the rules of that club. You cannot disobey the rules of the club and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM and yet I contradict everything that ODM is saying officially. If you have anything that you agree with or you disagree with, this is a forum for you as a NEC. Raise those issues here. Let members decide. But once the members have decided, if you are in minority, the minority will have their right to say and the majority will have their way. That is the principle of democracy.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Mwandishi wetu Quinto Wafula yuko huko Mombasa. Kwa sasa taarifa nyingine ni kwamba Rais William Ruto amemjibu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisisitiza kuwa hakuna eneo lolote nchini litakaloachwa nyuma katika maendeleo. Akizungumza mjini Garissa wakati wa uzinduzi wa mradi wa Nyota, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake imejizatiti kuhakikisha maendeleo na huduma za kijamii zinawafikia Wakenya wote bila ubaguzi. Kauli hiyo sasa inaonekana kama majibu ya moja kwa moja kwa Gachagua ambaye alidai jana Jumanne kuwa baadhi ya maeneo yameachwa nyuma kimaendeleo na kiuchumi. Rais Ruto amesisitiza kuwa serikali yake Kuondoa dhana hiyo kwa kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa usawa kote nchini.
Sisi, we have an agenda for this nation. We have a program for this nation. Nimekuwa hapa Garissa, niliwaeleza watu wa Garissa mambo yenu. We are going to rewrite the wrong history that was written about Northern Kenya. Niliwaeleza we are going to correct the historical injustices against the people of Northern Kenya. And we are well underway in correcting those injustices. Ndio munaona kuna watu wanapiga makelele mingi, wakisikia nakuja Northern Kenya wanaanza nduru, kwa sababu wanashangaa. Walikuwa wananiuliza, wewe mbona unapatia nafasi nyingi kwa watu wa Northern Kenya? Leo wananiuliza, mbona watu wa Northern Kenya wana benefit kwa Nyota program? Kwani watu wa Northern Kenya si wa Kenya?
Naam, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Wizara ya Afya katika kaunti ya Kitui imebaini kuwa kuna viwango vya juu vya saratani ya mlango wa kizazi ikifuatwa na saratani ya matiti na kisha saratani ya tezi dume, yani prostate cancer. Faith Mutinda, naibu mkurugenzi katika sekta ya afya ya umma katika kaunti ya Kitui, amewahimiza wanaume pia kujitokeza kupimwa saratani ya matiti. Faith ameongeza kuwa kaunti inaendesha programu za uhamasishaji na kuwafikia wananchi mashinani ili kuhakikisha wanajitokeza kwa uchunguzi wa mapema.
The most common cancer is the cervical cancer, followed by breast cancer, and then the prostate cancer. Then the other cancers are followed. But mostly the cervical cancer and breast cancer are very common in women. And we are also saying that men should also be screened for breast cancer because they also have breast. Men do not know that they are supposed to be screened, but it's high time that they take the initiative to be screened so that at least we can know the status in terms of breast cancer in men. Then now the prostate cancer follows. As a ministry, we are doing sensitization for early detection and treatment. And we are working closely with community health promoters to ensure that they visit households, and then whenever a resident of Kitui has some complaints or something, they are referred for screening. And we are also doing outreaches for hard to reach areas so that our people can get services nearer for screening and also treatment. Nobody will be turned away when they come to our cancer center because they do not have money. Our minister is very much passionate about ensuring that everybody, there is equity in the distribution of health services. So no one can be turned back because they do not have money to take care of their medication.
Na tukitoka maeneo haya kwa sasa, wacha tufululize hadi katika kaunti ya Kirinyaga ambapo wakazi wa Thimu, Gituri na Kangogo
Me hamwe makĩinaga.
Wachana na hiyo kitu wewe.
Sasa ile shida tuko naye sana ni ya stima. Tuko na miezi kadhaa hatujapata huduma za stima. Na bila watu wa Kenya Power wanatuletea. Saa hizi tujiuliza tunaletewa bilo ni ya nini na kutoka siku hiyo miezi hiyo yote. Mimi nikawaambia mimi sitalipa. Akania wewe mama tutakushughulikia. Akamwambia hapana, mimi niko na pesa tu ya kununua kado na kununua mafuta ya taa. Na mafuta ya taa lita moja 200.
Hiyo ndio shida tuko nayo sana, juu hata watoto wetu, kuna siku nyingine sasa nilikuwa nimesahau. Kuna watu walikuwa wanangoja watoto wadogo wakienda shule juu hakuna right. Kwa hivyo sasa mashinda mengi ndio yako huku kwetu. Na sasa tutafanya nini? Sasa tukaona tuungane tukuje, watusikize tukiwa pamoja, juu tukienda kwa office tukiwa mmoja mmoja wanaona kaa hakuna shida.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba serikali itazidi kufanya kazi na washikadau wa kibinafsi kuhakikisha jamii inanufaika. Akizungumza katika shule ya watoto wenye ulemavu ya Muslim Nairobi, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kwamba serikali pekee haiwezi kufanya kila kitu, kwa hivyo ni jukumu la washikadau wengine ili kuweza kujitokeza na kusaidia. Passaris alisema hayo alipoungana na wadau wengine kutoa bidhaa za kuwasaidia watoto hao.
Na nitaenda nizungumze na rais tuone vile na ile ministries ambao wako concerned. Wajua saa zingine serikali lazima ifanye na wengine. Hatuwezi kufanya partnerships peke yake kujenga mabarabara na kujenga manyumba. Tunaweza pia kujenga wananchi na kujenga zile familia ambao ziko na shida. Na kusema ukweli, kila mama anataka kuona mtoto wake anakuwa vile anatakikana kukua.
Na tukitoka huko, wacha tufululize hadi katika maeneo ya pwani Mombasa, hasa kama njia mojawapo ya kuimarisha upatikanaji wa elimu. Kaunti ya Mombasa imezindua mpango wa lishe katika shule zote za sekondari na za kutwa. Mpango huo unalenga kuwasaidia wanafunzi wanaotoka katika familia zenye uwezo mdogo na kupunguza mzigo wa gharama ya masomo kwa wazazi. Wakizungumza wakati wa uzinduzi, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir ametaja kuwa mpango huo unafuata mafanikio ya lishe kwa wanafunzi wa ECDE ambayo imeongeza uwepo wa wanafunzi shuleni. Vilevile washikadau wamesisitiza kuwa ukosefu wa lishe shuleni umechangia wanafunzi kutojihusisha na michezo, huku wakiweka mikakati itakayowezesha elimu ya sekondari ya kutwa bila malipo katika kaunti ya Mombasa.
Mtoto ambaye ana njaa hawezi concentrate pale kwa darasa. Mwalimu akifunza anafikiria vile anasikia njaa. Mambo mengi hawezi kuyafanya. Mambo ya co-curricular hana nguvu, kwa sababu anafikiria labda nyumbani pia kule aliacha hakuna kitu. Jioni akienda, labda hiyo lunch yenye atakula ndio chakula peke yake.
Wale ambao kwamba wenye kujaribu kuipinga programu hii haisaidii. Nyinyi mkitaka kupigana na mimi, piganeni na mimi, lakini sio kutafuta mazuri ambayo yatasaidia watoto wetu. Sio kila mtoto mzazi gharama yake ni 10,000. 12,000 serikali ya kaunti, mambo ya chakula tutadili na shule. Kisha nyinyi wazazi, mbunge akiwasaidia 5,000, takuwa mmebaki na 5,000 kwa mwaka mmoja. Hiyo hata ukipiga gharama yake unaweza kujibambana bambana. Na tuombe Mungu, tuombe Mungu mwakani mimi nifanye bidii, nifikirie njia nyingine. Iko siku Mombasa elimu itakuwa bure kwa watoto wetu wote. Sawa sawa, sio?
Mambo ya watoto kuambiwa hakuna meal card kwa shule iweze kuisha. Kwa hivyo amesema atasimamia chakula kwa mashule ya sekondari yetu yote kama vile ambavyo kwa miaka 3 amekuwa akisimamia kwa ECDs.
Na tukitoka huko kwa sasa, wacha tuvuke hadi katika kaunti ya Kwale ambapo sekta ya utalii katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, imeanza kuchukua mkondo tofauti kinyume na hapo awali ambapo watalii walipendelea kukaa katika hoteli za kifahari na kujirambaza kwenye fukwe za bahari. Wageni wa kimataifa sasa wamegeukia utalii wa vijijini ambapo wanapata fursa ya kutembelea maeneo ya mashinani kupitia mpango wa uendeshaji wa baiskeli za kukodisha ili kutangamana na wakazi. Ni mpango ambao umechangia ongezeko la idadi ya watalii wanaoenzi utalii wa aina hiyo kutoka wageni 50 kwa siku hadi 400 kwa wiki, huku wakiendesha baiskeli kwa umbali wa kilomita 14. Wakazi katika kijiji cha Mwamanga wameelezea kufurahishwa na utekelezaji wa mpango huo ulioweza kubuni nafasi za ajira kwa wenyeji kupitia ujio wa wageni.
Most of the tourists wakikuja Diani wanakaa kwa mahoteli, alafu wakisafiri wanajua Diani it's all about zile hoteli, ambapo sasa sisi tukabuni kuwa wanaweza kuja huku nje wakaona the real life na culture ya vile Mijikenda wanaishi. So tuliweza kubuni huu mpango wa baiskeli, na hii tour tunaifanya na baiskeli kwa madhumuni ya wao kuona kila kitu na pia kuinteract na wenyeji katika hii community ya Diani. So mostly huwa inakuwa rahisi wao kujua Vile ambavyo watu wanaishi kama tukija nao sisi wenyewe.
Na kazi yangu ni kukaribisha wageni wanaokuja village wanamuona Coconut Man. Kazi yangu kubwa ni kutengenezea wageni madafu. Kazi yangu kubwa ni kutengenezea wageni korosho, kupanda juu ya mnazi na kuwaonesha mambo tofauti tofauti ambayo hawajayajua. Na kuna wengine wanakaa lakini hawajajua mnazi, hawajajua nazi. Wakija tunaonesha miti tofauti tofauti, tunaona maembe, mapapai. Kwa hiyo sasa kazi hii ndio ni kazi ambayo nimeshikilia kusomesha watoto wangu na kunisaidia mimi na familia yangu.
The bikes were very good. We had a lot of fun riding through Diani Beach. We visited the market, which was very interesting. We know about the local food and the people. And here it was a lot of fun to learn how to proceed the coconuts, to drink the milk. And now the women learn to cook, which is very interesting. And so it was a very good day up to now, and we had a lot of fun.
Naam, na tukitoka maeneo hayo, kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wakazi wanaokunywa pombe haramu pamoja na kutumia mihadarati, wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kushirikiana kwa pamoja ili kukomesha janga hilo ambalo linaendelea kuiangamiza jamii. Takwimu zikionyesha hali ya kushtua ambapo mjini Iten pekee kuna baa 56 huku Biretwo ikiwa na baa 30, hali inayodhihirisha kukithiri kwa biashara ya pombe. Haya yanajiri wakati ambapo mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kuzindua mpango wa uhamasisho wa wiki moja kutokomeza pombe haramu na mihadarati.
Ujumbe huu kwa those illicit brewers na wale wana promote madawa ya kulevya. We want to assure you, shall not give you peace. Hamutakuwa na amani and you are going to feel disturbed. That is why we are launching this awareness. Be prepared that it's not just like usual. We are forward, and with our team of enforcement, we are going to make sure that you lose your peace if you are not going to stop illicit brew na hiyo madawa ya kulevya.
Sisi tuangamize hii maneno ya pombe na tutaenda Biretwo huko chini. Watu wa Biretwo watatungojea huko, watu wa Tambach mtatungojea, na tunaenda Marakwet West na tunaenda mpaka Soko Bora huko Kerio Valley, ili tunyamazishe watu kupitia NACADA, kwa sababu sisi hatutaki kubaki nyuma kwa maendeleo. Vile Elgeyo Marakwet tulifanya operation ya maneno ya bunduki, tunataka tufanye operation ya dawa ya kulevya kama hizo mabunduki mpaka sote sisi tuwe safi.
Nitakubaliana na mwito wa kusema ya kwamba tuwe na outreach mingi. Tuko na shule hapa Kipseon National Polytechnic.
Inaiba nyota ya mtu. Ngie maiyek akiboisie drugs inakublind sana, you cannot see your potential. Hata inafunga macho yako, inakuelekeza vitu zingine chimanyolu.
Watu wengi wameathirika na pombe. Wengine tunashika tunapeleka hata pale katika cell zetu. Wengine inabidi tunawaachilia because of the condition they are in, ya kwamba akikaa pale kwa cell, wengine huwa tunahofia kwamba anaweza kufia pale.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo zikiwa zimekatika dakika 30 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, hapa kwenye mtandao wa TV47 nimekuwa nikiangalia ujumbe ambazo Wakenya wametuma. Nitachukua ujumbe mmoja hapa wa Monala Julius ambaye anasema, hey TV47, shida hapa sio hata mambo ya maseneta wanaoitisha hongo, In Kenya, the biggest problem is accountability from top, the president coming to the lowest person in leadership position in Kenya doesn't want to be held accountable or responsible after what he or she in charge of, period. Ikiwa gavana ameweka ripoti zake vile inapaswa na aende katika kamati ya bunge ya maseneta kupigwa msasa, ataitishwa aje hongo kama kila kitu iko shwari. Ndio Munala Julius anavyosema pale kwenye mtandao wa WhatsApp. Wacha kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be. That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction.
I never managed to disconnect. I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself.
Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress.
Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing the very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I'd missed my best friend's birthday as well.
I became concerned when he started doing a lot more late night shifts than he normally did. That's when I started becoming more concerned about his mental health.
Signs of workaholism include freeing up personal time in order to work, feeling stressed when unable to work, withdrawing socially, and working to avoid feelings of guilt, anxiety, or inadequacy.
I started messing up because I couldn't keep up with all the bookings for a presenter. I couldn't keep up with all the bookings for a sound guy, for camera, all the different shoot days.
Burnout is closely related to work addiction and may be its major consequence. There are many early signs of burnout: sleep and stomach issues, headaches, poor concentration, chronic exhaustion, and feeling more irritable.
Karibu tena mtazamaji, ni kujuze mengi zaidi. Waathiriwa maporomoko ya ardhi yaliyotokea mwaka 2025 katika eneo la Chesongoch katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepata afueni baada ya serikali kuwajengea nyumba familia 53 katika eneo hilo.
Shughuli hiyo inatekelezwa na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa ushirikiano na huduma ya vijana kwa taifa NYS, na ambapo inatarajiwa kukamilika ndani ya siku 60. Hata hivyo, waathiriwa hao kupitia mwenyekiti wa kamati ya makazi mapya, yani Resettlement Committee, Joseph Kipkeu, wameiomba serikali kuhakikisha ujenzi huo unakamilishwa kwa wakati ili kuzuia madhara zaidi kabla ya mvua za masika kuanza kunyesha.
Yale mambo ambayo iliongelewa hapo mbeleni imetimia, kwa sababu leo tumekuwa na ground breaking, tumekuwa na watu kutoka national government ikiongozwa na DCC Kerio Valley, people from county government and representatives for Elgeyo Marakwet professionals. Kama chairman, I'm so happy, I'm so humbled on behalf of beneficiaries for today's groundbreaking. Hii disaster ilifanyika juzi, ili affect the entire Murkuto location.
Sisi tukishirikiana na wale hao watu vile tumaidiana na hao, itaendelea bila complication, bila changamoto lolote. Hata sisi tuko tunaomba hata ikamilike kwa muda sio mrefu, kusudi mvua itaendelea kunyesha na wale watu watakosa mahali pa kukaa.
Hapa itajengwa manyumba 31, alafu across the other side kuna zingine 22, so zote zitakuwa 53. So tume engage NYS wafanye hii kazi ya ujenzi, na sasa baada ya hii launch ndio wataanza kufanya hiyo kazi. Kazi yetu tu ni kuleta materials, alafu NYS wana provide labor, so watafanya hii kazi in the next one month, iwe tumemaliza kuwajengea wenye waliathirika manyumba hiyo 53. Baada ya hiyo kuna kazi ingine ya huko Embobut tunaenda kujenga zingine around manyumba 5 na Sambrir manyumba 2. Tushamaliza ya Kibendo manyumba 2, so tukimaliza hii yote sasa tutakuwa tumejenga around 63 houses ya wale wenye waliathirika.
Tukielekea maeneo mengine, kundi la vijana la Sauti Mbadala Alternative Voice katika kaunti ya Bungoma limemuidhinisha Evans Kakai kuwa mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, wakisema kuwa kwa muda hakuja kuwa na uwakilishi bora kwa wananchi. Jana viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Ignatius Nyukuri wamesema kuwa kaunti ya Bungoma imesalia nyuma kutokana na ukosefu wa uwakilishi bora, wakisema kuwa kwa sasa wameamua kutafuta kiongozi mbadala ambaye atakaye watetea wananchi. Seneta mwaniaji wa kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao Evans Kakai amesema kuwa wako ange kubadilisha uongozi wa kaunti ya Bungoma ambao umetwaliwa na viongozi wenye ubinafsi na kujitakia wao wenyewe. Mwakilishi wa wadi ya Kabuchai Chwele Eric Wekesa amesikitishwa na uzinduzi wa baadhi ya miradi kwenye kaunti miaka nenda miaka rudi kutokana na utendakazi duni wa maseneta waliochaguliwa tangu kuanzishwa kwa ugatuzi.
Na si yeye ametuambia anasimama. Tumekuja hapa kumwambia asimame because there is a gap kwa maneno ya uwakilishi wa senator hapa Bungoma County. Na ndio maana tunahitaji mchapakazi, tunahitaji mtu ambaye anaelewa kazi ya senator ni gani. Na vile tumeangalia wale ambao wanatafuta hiki kiti, tumeona Evans Kakai stands ahead of all of them.
Shida ya Bungoma imekuwa ni senators, mtu wa oversight Bungoma ndio imekuwa shida. Lakini sisi kama Alternative Voice tumekaa chini tukaona kwamba kwa vile ni shida ni senator, leo hii tumepata senator na ni CBA Evans Kakai.
And it's about time Bungoma to get redeemed. Mtu wa kuuliza maswali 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 ni seneta. Na kama seneta hajui kazi yake, inakuwa ni vigumu ku oversight, manake hajui ni nini anafaa kuuliza, hajui ni nini anafaa kusema.
Mambo ambayo tunajua hii Bungoma, shida ilikuwaga Kabuchai, tukamalizana naye. Ndio maana tuko na Mheshimiwa Eric hapa, ametupatia mwelekeo na kwamba Bungoma tunataka kuibadilisha.
Ile shida ambayo tumebaki nayo sasa katika Bungoma hii ni uongozi katika kiti cha useneta ambayo ni county government function. Tunajua ya kwamba tumekuwa na udhoofu sana katika kuoversight, kuuliza maswali mazito mazito. Hata hivi sasa tunajua kwamba kuna mambo mengi sana yamefanyika Bungoma makubwa makubwa. Hata ukiuliza hakuna jibu mtu anapeana.
We want to launch new projects. We want when the president comes here, tunataka kuwa na mwanaume wa kuface rais, ambie rais, as Bungoma we want new projects, tunataka nafasi zetu za kazi. For the first time, Senator, we want you when you go there, tujue nafasi zinagawanyiwa namna gani za kazi. Both at the county level, we want an audit.
Kwingineko ni kwamba wakulima chini ya shirika la KTDA wamechukua hatua ya kukumbatia aina mpya ya miche ya majani chai inayojulikana kama 31H. Miche hiyo itasaidia kuongeza uzalishaji wa majani chai, kuboresha mapato na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza katika kijiji cha Nyamonya katika kaunti ndogo ya Sameta, kaunti ya Kisii, mkurugenzi wa shirika hilo Abel Kenyoro amesema miche ya aina ya 31H itakuzwa kwenye vitalu maalum kabla ya kusambazwa kwa wakulima, akisisitiza kuwa hatua hiyo itaweza kuimarisha uzalishaji hususan katika maeneo ya chini yaliyokuwa na tatizo la mavuno duni.
Na wasi wakulima wa Bobasi, Nyamache, Itumbe. Hii si mahali peke yake tunataka kuweka nursery. Tunataka kuweka nursery pande zote. Maana hata nao wako na nguvu na wako na mahali pa kupanda chai. Kila sehemu ya area hii zote ya factory ya Bobasi. Nataka kusema kama mko na mahali kwa zone zenu, mtaweza peana ripoti, tukuje tuweke hizi clones hapo, mpeleke kwa mashamba, mupande ili tupate pesa tuweke kwa mfuko.
Area hii haina chai ya kutosha, lakini wako na shamba mingi kubwa haina chai, na tunataka chai. Na maendeleo ni ile, huwezi kaa mahali pamoja. Vile tuko na nyama Itumbe Tea Factory, lazima tuwe na chai nyingi, alafu hiyo miaka ingine tupate factory ingine, ndio wakulima waendelee kupata mapato ya kutosha ya kupeleka watoto shule, ya kujimudu kimaisha.
Na tukitoka huko, wacha tufululize hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wafanyabiashara wa kuuza vileo katika kaunti ya Uasin Gishu wamepinga mswada wa kudhibiti tumbako mwaka 2024, wakisema kuwa mapendekezo yaliyomo yanaweza kuathiri biashara halali na kuweza kupunguza mapato ya ushuru kwa serikali. Ikumbukwe kwamba walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari mjini Eldoret ambapo walitoa taarifa hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa baa Uasin Gishu na kaskazini mwa bonde la Ufa Elias Lodenyi. Wafanyabiashara hao walisema kuwa biashara haramu imeendelea kuwa chanzo kikuu cha changamoto zinazotishia wafanyabiashara wanaotafuta sheria.
Products. So we are seeing if it is fully implemented as it is, it's going to kill our businesses. Because most of our customers are tobacco users. We are not against it as fully, but what they are saying, there have not been any public participation on that line. So as our views are taken into account, and we also look at their views, then we strike up a compromise that this is what we want, this is what we don't want. What they are just doing now is imposing on us the amendment laws, which is surely it is not good. Let them come to us, we talk and agree what is required and what is not required, what is to be amended and what is not to be amended. Already we are burdened. We are the beast of burden in this business. This business has almost 10 licenses compared to other businesses. Now adding another license on top of what you have is surely burdening us.
Naam, mtazamaji, tukielekea maeneo mengine ni kwamba ndoto za msichana mwenye umri wa miaka 16 Stacy Anyango, mwanafunzi wa gredi ya 9 katika kijiji cha Kanga katika kaunti ndogo ya Rongo Sasa ziko hatarini. Hii ni baada ya msichana huyo kulazimika kuacha masomo kutokana na ukosefu wa karo licha ya kufaulu kwa kupata alama 52 katika mtihani wa KJSEA. Akizungumza katika mahojiano, Stacy amesema kuwa amelazimika kuanza kazi ya hoteli katika eneo hilo huku akilipwa shilingi 150 kila siku. Hata hivyo, ana matumaini ya kujiunga na shule ya wasichana ya St Barnabas Kisumu. Aidha, mamake Grace Adhiambo anasema kwamba maisha yamekuwa ya mahangaiko tangu alipotengana na mume wake miaka 10 iliyopita, huku akitamani sana kumwona mwanawe akirejea shuleni na kuendelea na masomo yake.
Kwa hapa for long cause mama pia anafanya tu kazi ndogo ndogo, hawezi pata karo. Baba sijawahi muona, vile alienda hajawahi rudi. Sasa sisi tunaishingi tu na mama. Kuja 2017 na bado tuko tu, sijawahi muona baba. Na naomba mbunge wetu wa Rongo Paul Abuor, governor na women rep, kama wanaweza nisaidia wanisaidie, mi pia in future nikuje nisaidie wengine. Hapa kwa hoteli pia kama niko, wanaokuja kula kama vijana wanataka niolewe, lakini mimi sitaki kuolewa, nataka tu kwenda shule. Kwa kuwa naomba tu mwenye anaweza nisaidia, anisaidie. Nisije nikaolewa mapema niende shule.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kinachoendelea maeneo ya Machakos, ambapo serikali ya kaunti ya Machakos imepewa makataa ya siku 7 kumlipa Sami Kioko kitita cha shilingi milioni 19, wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Machakos Francis Kavyu. Wawakilishi wadi wa upinzani wamemsuta gavana Ndeti kwa kutolipa mchekeshaji huyo licha ya serikali hiyo kuwa na uwezo wa kifedha. Sasa wakitishia kuwa wataandaa maandamano ya wawakilishi wadi walio wachache bungeni Machakos pamoja na wakazi hadi makazi ya gavana Ndeti kushinikiza kulipwa kwa mwanablogu huyo.
Our people are getting poorer because the county is giving works to people and they end up not paying. And a very classic example is of one young man, Sami Kioko, who supplied uniforms, which we have seen on several occasions our governor donning on them for inspectorate. And whenever Kioko comes out to demand for payment, the governor has a tendency of releasing bloggers and people trying to tarnish the young man. We have seen you trying to highlight the benefits and your ambitions to support young people. If you are running MYS to empower young people, and after they are qualified, once you give them work, you end up tormenting them, branding them names. We want to demand that Governor of Machakos addresses the issue of Sami Kioko and the lady so that we can see a stop to what is happening.
Kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunaelekea viwanjani na ambapo tutakuwa tunang'oa nanga na taarifa ya kwanza ambapo Manchester United na Chelsea zilirejea kwenye
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be.
That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction.
I never managed to disconnect. I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one who to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself.
Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress.
Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I'd missed my best friend's birthday as well.
I became concerned when he started doing a lot more late night shifts than he normally did. That's when I started becoming more concerned about his mental health.
Signs of workaholism include freeing up personal time in order to work, feeling stress when unable to work, withdrawing socially, and working to avoid feelings of guilt, anxiety, or inadequacy.
I started messing up because I couldn't keep up with all the bookings for a presenter. I couldn't keep up with all the bookings for a sound guy, for camera, all the different shoot days.
Burnout is closely related to work addiction and may be its major consequence. There are many early signs of burnout: sleep and stomach issues, headaches, poor concentration, chronic exhaustion, and feeling more irritable.
My breaking point finally hit and it started impacting my body, where I would be holding something as simple as a cup of coffee and I'm trembling. I came home late from a shoot and next thing I know, I'm dozing off behind the wheel. Had I not just swayed in a different direction, I don't think I'd be here right now. After the near-death experience, I went to go see the psychologist.
Work addiction can manifest itself physically, but it can also manifest itself mentally and emotionally. And that's when we speak about mental health challenges like anxiety, like depression, or I think one that is most
Na bila shaka mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo, tukiwa tumekamilisha taarifa za mwendo wa saa 7. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mie sina la ziada. Asante sana kwa muda wako wewe mtazamaji, popote pale ambapo umekuwa ukifuatilia matangazo haya. Nakutakia mchana mwema, lakini zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jumbe tofauti tofauti ambazo zipo kwenye mitandao ya WhatsApp. Kama mwelekezi anaweza kaniruhusu nisome mbili tatu, angalau nikueleze jinsi ambavyo Wakenya wanasema pale kwenye mtandao wa WhatsApp. Kulikuwa na jumbe ambazo wananchi walikuwa wametuma. Hello TV47, wote maseneta na magavana wanapora mali ya umma, wasiweke mchezo ya kulaumiana, wote wawajibike. Anafahamika kama Mr. Dollar. Na mwingine hapa anafahamika kama Kenito Yego, anasema I'm from Nandi. Maoni yangu ni kwamba maseneta kuwa na hiyo mpangilio ya kufuata magavana sio ni umuhimu wake, maana miaka 5 ndo inaelekea kuisha, wanaanza kukaza kamba. Hiyo ina maana gani? Maseneta wanaanza kufanya kampeni mapema wakimezea mate kiti ya magavana. Kufikia hapo mtazamaji, dakika 54 zimekatika baada ya saa 7 kamili. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.